Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com na ripoti kutoka Madale Nyakasangwe jijini Dar es Salaam. Kama unavyoshuhudia, nipo juu ya kivuko cha muda na kimejengwa na wananchi ili watu waweze kupita katika eneo hili, kwa sababu kuna changamoto kama unavyoona hapa, barabara imepata shida na kupelekea mawasiliano kukatika kati ya watu wa upande huu na upande mwingine. Na kikubwa ni kwamba upande mmoja una zahanati ambako watu wanatakiwa kwenda kupata matibabu, upande mwingine una shule ambako wanafunzi wanapaswa kwenda kwa ajili ya kupata elimu. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto. Daraja linajengwa, serikali kupitia TARURA tayari imeanza ujenzi wa daraja, lakini kwa sababu ya changamoto za mvua ambazo zinaendelea kunyesha jijini Dar es Salaam imepelekea changamoto kidogo ya kukamilika kwa daraja kwa wakati. Mkandarasi amekuwa akipata changamoto, lakini spidi ya ujenzi bado inaendelea. Kwa hiyo wakati daraja likisubiriwa kukamilika, wananchi wakaamua kujiongeza na kujenga kivuko hiki cha muda ili watu waweze kupita kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Lakini kwa sababu ya hiyo hiyo ya mvua, kivuko nacho kikaharibika, kilibomoka. Hichi ni kinajengwa tena upya, na kwa sasa hivi hapa watu hawaruhusiwi kupita, sio watembea kwa miguu, bodaboda hawaruhusiwi kupita katika eneo hili kwa sababu kivuko kilianguka na kupelekea tatizo la kwamba lazima kijengwe tena upya. Kwa hiyo mafundi wako hapa wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba kivuko hichi kinakuwa sawa ili watu waweze kuendelea kukitumia, na pembeni ujenzi wa daraja unaendelea kwa sasa. Wananchi ikiwemo wanafunzi wanapita kwenye sehemu ndogo kabisa chini kabisa kati ya kivuko na daraja kama ambavyo wanashuhudia hapa nyuma yangu, kitu ambacho kwa hakika sio kizuri, hususan kwa watoto wadogo kama wanafunzi wanakuwa ni hatarini kwa sababu wanakatisha huku maji yakiwa chini yao. Hicho kitu kimepelekea meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam kufika hapa site kuweza kuhakikisha kwamba anasimamia kwa karibu kabisa ujenzi uweze kukamilika kwa kasi, kuhakikisha ujenzi wa kivuko hiki unakamilika ili watu waendelee kupita huku daraja pia likiendelea kukamilika kwa wakati. Tumezungumza na meneja huyu wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam Engineer Geoffrey Mkinga kuweza kufahamu mpaka sasa hatua zipi zimefikia ili ujenzi wa daraja uweze kukamilika na hatua za kuhakikisha kivuko hiki kinakuwa sawa ili kiweze kutumika, na anasema mpaka kufikia kesho basi kivuko cha muda hichi ambacho kimetengenezwa na wananchi kitafanikiwa kutumika ili watu waweze kupita, na daraja ujenzi wake unaendelea kupambana ili uweze kukamilika pia.
Tuko eneo la Madale Nyakasangwe kwenye ujenzi wa daraja. Daraja hili ni matokeo ya maombi ya wananchi ambao walikuwa na uhitaji mkubwa wa kivuko kwa eneo hili hapa, ambalo matokeo hayo yalidhihirishwa na wao wenyewe kujenga kivuko hichi ambacho mnachokiona hapa pembeni cha muda, kwa sababu kweli kulikuwa kuna uhitaji. Eneo hili hapa serikali pia imejenga kituo cha zahanati hapo mbele, lakini pia kuna shule. Kwa hiyo kuna watu wanatoka huku kwenda zahanati na kuna wanatoka huku kwenda shule. Kwa hiyo ilikuwa lina umuhimu wa kipekee. Na mvua zikinyesha watu walikuwa wanasubiri mvua zipungue ndio waweze kupita. Kwa hiyo kulikuwa kuna umuhimu wa kulijenga daraja hili. Na hivyo sisi tuliona ni bora tuweke kwenye bajeti zetu za mwaka 23/24. Kwa hiyo ujenzi wa daraja hili mkataba wake umesainiwa mwezi wa 9 na mkandarasi alikuja kuanza kazi hapa mwezi wa 10 baada ya taratibu nyingine zote za kimikataba kukamilika. Kwa hivyo mwezi wa 10 mwishoni. Kwa hivyo kama ambavyo nilivyosema mwanzo, kuanzia mwezi wa 11 zikaanza kunyesha mvua. Kwa kila ilipokuwa tukipata hali ya mvua kusimama kidogo, mkandarasi aliweza kuendelea hivyo hivyo kwa kujikongoja. Lakini hapa katikati mwezi kuanzia tarehe 22 mvua zimenyesha mfululizo. Na kama utabiri wa hali ya hewa ambavyo ulikuwa umezungumza kwamba kutakuwa na mvua za siku 5 mfululizo, tulifikia hatua kumwaga zege. Lakini vipande vya kuingilia kutoka hapo shuleni kuja hapa chini kwenye eneo la mradi, kipande cha barabara kikawa kimeharibika na kina mfinyanzi mkubwa. Kwa mvua ambazo zinaendelea kufanya matengenezo hicho kipande cha barabara imekuwa ni ngumu kiasi kwamba tunachokifanya ni kupanga viroba na kuweka mawe kidogo ili kufanya barabara iweze kupitika. Lakini kwa mvua zilikuwa zinaendelea kunyesha nazo zinasomba na vile viroba. Lakini tunaamini mvua zikipungua kidogo basi tutaweza kumwaga, maana daraja letu liko tayari kumwaga zege. Tukishamwaga zege hapo tutasubiri tu mvua nazo zipungue kidogo ili tuweze kuanza kuweka vifusi kujaza kulifili hilo sehemu liweze kupitika. Baada ya kulifili hilo daraja basi watu wataweza kupita kwa namna njema ambayo imetarajiwa.
Kwa hiyo baada ya muda gani pengine wananchi wa maeneo, wakazi wa maeneo haya waanze kupata matumaini ya kwamba watavuka hapa daraja litakuwa limekamilika?
Kwa matarajio ni kwamba itategemea na utabiri wa hali ya hewa wa hizi mvua. Unajua kazi inayofuata baada ya kumwaga zege, na kumwaga zege tusipopata mvua siku mbili tu hizi tutamwaga zege, kwa sababu kila kitu kiko tayari. Tunatengeneza access kama ulivyoona maandalizi ya kuja kuweka tu hilo zege.
Lakini mvua tukipata jua la wiki mbili tu tunaweza kumwaga. Kwa hiyo tunachokisubiria sasa hizi ni mvua kupungua tu kidogo ili tuweze kuingia hata shimoni kuchimba kifusi. Maana kwenye machimbo nako kumejaa maji sasa hivi. Kwa hiyo nao huwezi kutoa kifusi. Na hapa pote kama unavyoona kuna kimo kikubwa kidogo cha daraja hapa na pale mbele kutokea usawa wale watoto, hii eneo yote itakiwa lijazwe. Sasa ukichota kule mashimoni unachota kifusi, hauchoti mawe. Kwa hiyo sasa kifusi kinategemea ukavu kidogo. Kwa hiyo itategemea na hali ya hewa itakavyokuwa imepungua. Mvua zikipungua tu kidogo, tukao mashimoni kunaweza kuingilika, basi tutaweza kukamilisha hii kazi kwa urahisi. Kila kitu kipo, hakuna changamoto yote ya fedha tofauti ni changamoto ya mvua ambazo zinaweza kunyesha.
Kwa hii daraja ambalo lilitengenezwa na wananchi na liliharibika kidogo, na unawaambia kwamba tayari
Kwa daraja ambalo lilotengenezwa na wananchi na likaharibika, kuanzia leo asubuhi tumeanza kulifanyia marekebisho kwa ushirikiano na mjumbe wa serikali ya kijiji, na tunaahidi kufika asubuhi hapo pote patakuwa pamekwisha kukamilika. Saa hizi tumelipiga jeki, tunaimarisha hizo nguzo pale chini kwa kuweka zege ili zisiweze kuondoka tena kwa hali iliyokuwepo ya mwanzo, lakini pia tutaimarisha na hizi nguzo za kushikilia huku pembeni ili likitokezea chochote, hata kama kuna udongo utasombwa kwa chini, basi lenyewe libakie kuwa imara.
Kwanza nashukuru serikali yetu ambayo ilikuwepo madarakani mpaka sasa hivi, tunashukuru sana kwa kutengezea hii daraja. Unaona, na uhakika hii daraja mimi mwenyewe nimeanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka sasa hivi nipo bado hapa, na changamoto kubwa ilikuja kwenye mvua. Unaona, mvua ndo kidogo iliturudisha nyuma. Unaona, lakini kuanzia labda leo na uongozi ambao tuliokuwepo nao ndani ya serikali hii hautachukua ndani ya siku 3. Tuna uhakika zege hapo tamwagwa, na hiyo hatua njia ya miguu tutapita bila tatizo lolote.